Mpaka tumefika hapa, hatuna maneno ya kusema ila tu ni kushukuru. Tupige makofi Mungu, ndugu zangu. Basi siku hii ya leo, Dominika hii, pamoja na kwamba masomo yetu yanaendelea kutukumbusha na kutuelekeza mambo kadha wa kadha, lakini pia neno letu moyoni moyoni ni la shukrani kwa Mungu. Tangu tumefika katika hija yetu, na jana tulikuwa huko Pugu, na leo tumezunguka kote tukaweza kuzunguka mpaka tumeweza kufika hapa. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa Mungu pia. Pamoja na hayo, ndugu zangu, sasa neno la Mungu leo linaendelea kuchonga na kunoa pia maisha yetu. Tukianzia somo letu la kwanza kutoka kitabu cha pili cha Wafalme, linamuelezea mama huyu kwa ukarimu wake, mama Mshunami kwa ukarimu wake amemkarimu ndugu yetu Elisha. Na tunafahamu Elisha ameanza huduma yake baada ya Eliya kuondoka. Maana yake amemkabidhi kijiti kazi ya uinjilishaji. Yeye tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 19 hadi ya 20, anasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema. Hivyo nasi kwa ubatizo tunakwenda kuhubiri habari njema, tunapeleka habari njema, tunambeba Kristo kumpeleka kwa wengine. Sasa katika hadithi hii jinsi ilivyo, ndugu yetu Elisha katika pitapita zake kwenda kuhudumia watu, kuhangaikia roho za watu, na yeye mwenyewe akiwa shabishabi hivi, mama anamuona yule ndugu. Kwa sababu mama ni mcha Mungu, jicho la kiroho linamuona mtumishi wa Mungu, na anasema hapana, huyu ndugu inabidi apite hapa apate chochote. Na mama anafanya hayo si kwa sababu apate jambo lolote au apate kitu, hapana, kwa sababu anampenda Mungu na kwa sababu anafanya kwa upendo wote, anafanya huduma hiyo kwa upendo wote, akijua tu kwamba inapendeza mbele ya macho ya Mungu. Na wakati anaendelea na hayo, anakwenda kwa mume wake na kumwambia, ndugu huyu nafikiri tunaweza tukamwandalia chumba hapa ili anapopita apate nafasi ya kulala, apate muda wa kutafakari na apate muda hata kukaa na sisi kushirikisha mawili matatu. Na ikawa hivyo ndugu zangu. Na nabii Elisha katika wasaidizi wake, baada ya kuwa ameshapata huduma hiyo, anamuuliza tumtendeje mama huyu? Tumtendeje mama huyu? Na neno la Mungu linatoka kwenye kinywa cha nabii Elisha kwamba mwaka ujao majira kama haya utapata mtoto au utapata uzao au utabeba mwana. Wapendwa ndugu zangu, huo ni ukarimu wa pekee ambao mama huyo ameufanya. Unafanya ukarimu kidogo na Mungu anafanya mambo makubwa. Na tunapomtafakari mama huyu, mnafahamu mama zangu kwamba hata ukiingia kwenye ndoa, kama umekaa muda mrefu bila kupata mtoto, basi wakati mwingine unaweza kupitia mahangaiko ya aina mbalimbali kati yako wewe na mume wako, kati yako wewe ndani ya nafsi yako, lakini pia kati ya wewe na familia yako, lakini pia kati ya wewe na familia ya mume, lakini pia kati ya familia hizi mbili. Kulikoni? Mahangaiko yanakuwa ni mengi. Na mama huyu tunaambiwa hana jina, lakini pia tunaambiwa alikuwa ni mtu ambaye yuko vizuri, ameshajipata, ni mtu ambaye wa serikali, lakini ni mcha Mungu pia. Sasa katika hali hiyo tunaendelea kuona kwa yeye kuwa navyo vitu, lakini pia kuwa mtu wa serikali, kulikuwa na sababu gani ya kuhangaika na nabii? Hapo tunaona kulikuwa na kusudi la Mungu. Na wanateolojia pia wanaendelea kututafakarisha vizuri, hicho chumba alichokisema ndicho tunaita sehemu ya roho yetu au nafsi zetu, ambapo tunampa Mungu nafasi ya kwanza. Tunampa Mungu mamlaka ya kwanza katika kila tunachokifanya.
Tunampa Mungu nafasi katika yote tunayowaza na kuyatenda, na ndiyo anaendelea kutubariki kama alivyoweza kumbariki ndugu yetu huyu mwanamke Mshunami. Wapendwa ndugu zangu, hapo tunaendelea kujifunza mambo mawili makubwa. Kwanza, nafasi ya Mungu hiyo ya kwanza katika maisha yetu. Mama zetu, mmeacha shughuli zenu mbalimbali huko katika majimbo yenu na mkasema tunaenda kufanya hija katika metropolitani yetu na pia katika jimbo letu kule Dar es Salaam. Na baada ya kuja tumekuwa na ratiba wakati mwingine ngumu kidogo, lakini tumeweza kuvumilia hayo hadi hapa tulipoweza kufika. Na sisi tunasema kwa kumpa Mungu nafasi kwa majili ya kufaa, atakuinua kwa kile ambacho unatamani katika maisha yako. Inawezekana unahangaika na ajira ya watoto, inawezekana unahangaika na magonjwa, inawezekana unahangaika na miradi, inawezekana unahangaika na majirani. Kumbe tunaamini kupitia hija hii mambo yanaweza kuwa mapya huko nyumbani. Na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu iwe hivyo inapompendeza Mwenyezi Mungu, ndugu zangu. Lakini pamoja na hayo pia tumeona namna ambavyo mmekuwa wakarimu kwa kutoa matoleo yenu kupeleka vituo vya watu wahitaji. Tunaambiwa kwamba unapomhudumia muhitaji unamhudumia Mwenyezi Mungu, na Mungu anarudisha zaidi. Mama huyu alimkarimu ndugu yetu Elisha, na alimkarimu bila kuangalia kwamba atapungukiwa kiasi gani, lakini amemkarimu kwa sababu anampenda Mwenyezi Mungu, na Mungu ameweza kufanya miujiza mikubwa kwa ajili yake. Nanyi leo tunatangazia Mungu atatenda miujiza kwa ajili yenu pia. Na tunaomba mpokee hilo, kwa sababu tunapomalizia hija hii tunaamini mmesali vizuri, mmeombea familia vizuri, mmeliombea kanisa vizuri, lakini pia tumeombea watu wote vizuri. Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza ndugu zangu. Basi somo letu la kwanza linavyoendelea kueleza namna ya ukarimu, namna ambavyo unampa Mungu nafasi, ndivyo pia linatuunganisha na somo letu la Injili, ambapo lina mafundisho kadha wa kadha. Somo letu la Injili naendelea kusema kwamba usipomchukia baba na mama wewe humfai. Lakini anaendelea mbele anasema ukihangaikia nafsi yako utaipoteza. Maana yake nini? Anataka kutuambia kwamba nafsi yako kipaumbele cha kwanza awe ni Mungu. Na awe ni Mungu kwa sababu wakati mwingine mali zimechukua nafasi ya Mungu, ndugu zetu wamechukua nafasi ya Mungu, familia zetu zimechukua nafasi ya Mungu, mazingira yamechukua nafasi ya Mungu, na Mungu tumemfanya kama spare tire. Sasa leo maandiko yanaendelea kutuambia kwamba yote katika yote Mungu apewe nafasi ya kwanza. Na kama akipewa nafasi ya kwanza haimaanishi kwamba tusishughulike na baba na mama, hapana. Kwanza ni Mungu, na Mungu ndiye atakayetuwezesha kuwahudumia kwa upendo hao ambao pengine ni wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Anaendelea kusema mwinjili pia, usipobeba msalaba wako na kunifuata wewe hunifai. Wapendwa ndugu zangu, tunapoongea juu ya msalaba, msalaba katika nafasi zake mbili. Msalaba katika nyakati hizo ulionekana kama chombo cha aibu, lakini pia msalaba sisi tunaotafakari huu katika Agano Jipya, msalaba ni chombo cha ushindi. Msalaba ni dira, msalaba ni nguvu, na kupitia msalaba basi tunakwenda kuvuna mema na mengi kabisa, na miujiza mingi inatendeka. Sababu katika msalaba tunateswa, tunakufa na tunazaliwa, tunakuwa viumbe wapya. Ndivyo pia anavyotueleza katika somo letu hilo la pili kwamba kwa ubatizo sisi tumekufa na Kristo. Kwa hiyo tunakufa kabla hatujafa. Tunakufa katika nini? Katika hisia zetu, katika vionjo vyetu, katika maelekeo yetu, katika yale ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Na tunatoka tukiwa viumbe wapya kama namna tunavyong'aa sasa hivi. Tunatoka mlimani kwa Bwana tangu tumeanza hija jana kule mlimani Pugu, na tumezunguka Dar es Salaam, tumeenda kuangalia masalia na mpaka tumeweza kufika hapa. Hongereni sana kwa kung'aa mama zetu, manake mnang'aa kiroho. Sasa tunapoendelea kutafakari Juu ya kubeba msalaba, wengine tunaogopa kubeba misalaba yetu. Jana tulikuwa tunafundisha Father Kesi kwamba misalaba ya umbea, misalaba ya hasira, misalaba ya kununa, misalaba ya uvivu, misalaba ya kusema watu, misalaba ya kushindwa kusali, misalaba ya aina mbalimbali, iwe ni mume, iwe ni mke, joto, baridi, njaa, kiu, magonjwa na mambo kama hayo. Hiyo nayo ni misalaba. Kwa hiyo tusiogope msalaba. Msalaba ni sehemu ambayo inatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na tungeweza kusema kupitia msalaba tunafanya metanoia, ambayo kwayo inatuibua videdea kuwa wana wa Mungu katika safari ya kuelekea uzima wa milele. Ndugu zangu, Mwinjili pia anaendelea kutuhimiza na kutukumbusha kwamba tunapoamua kubeba misalaba yetu, hatubebi peke yetu, tunabeba pamoja na Yesu. Na Yesu anatuambia, njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa mzigo, nami nitawapumzisha. Tunabeba misalaba pamoja na Yesu. Wale wanaofahamu nira wanafunga ng'ombe wawili, wanavuta. Sasa wewe nira hiyo hauvai peke yako, unavaa pamoja na Yesu. Na ukivaa pamoja na Yesu, safari inakuwa rahisi na mzigo unakuwa mwepesi. Hivyo tunaenda moja kwa moja katika uzima wa milele. Hivyo ndugu zangu, tuendelee kutafakari juu ya nafasi yetu mbele ya Mungu, na tunapobeba misalaba yetu na kumfuasa, basi hapo tunakuwa na usalama katika maisha yetu. Na tunapoendelea na hayo, Mtume Paulo anawaandikia Wagalatia, ndugu zangu, sura ya 6 aya 9 hadi ya 10, anasema msichoke, msichoke kutenda mema. Tunapotenda mema tunabarikiwa zaidi pia. Lakini pia waraka kwa Waebrania anatueleza pia ile sura ya 13 aya 16, muendelee kutenda mema. Tunapotenda mema basi tunabarikiwa zaidi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwamba ameendelea kutupa kibali cha kuendelea kuwa mashuhuda wa imani yetu kwa maneno pamoja na matendo yetu. Tunapoendelea na kibali hicho, tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwamba yeye ndio ametuwezesha kufanya haya, na tunazidi kusonga mbele tukimshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo yeye mwenyewe ameendelea kutujalia. Hivyo mama zangu, tunapokamilisha hija yetu, basi tuendelee kutafakari mambo makubwa matatu ambayo tuliyasema pia katika utangulizi. Kwanza, katika yote tunaweza kuyafanya, jambo la kwanza ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Na hili tunalisema pia mama zetu, kwa sababu nashughulika sana na malezi kwa ajili ya familia, lakini pia kwa ajili ya watoto, kwamba watoto wafundishwe imani Katoliki vizuri, wafundishwe misingi ya imani, na wakifundishwa misingi ya imani, basi hawataiacha imani hiyo katika ulimwengu huu geugeu ambao uko na mahangaiko mengi. Kwa hiyo tunaalikwa ndugu zangu wote, tukiweza kumpa Mungu kipaumbele na nafasi ya kwanza, haya yote yataweza kukamilisha vizuri. Lakini jambo la pili tunaoendelea kutafakari, ukarimu. Ukarimu unalipa ndugu zangu. Unafanya ukarimu mdogo, lakini malipo haishi kwako, yanaishia kwa vizazi na vizazi vyako. Na ndiyo Mtume Paulo anavyoandikia Wagalatia sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 10, anasema msichoke kutenda mema. Anataka kusema nini? Wakati mwingine tunapita katika dhoruba mbalimbali. Wataalamu wa kiroho wanasema tunapita jangwani. Tunapopita jangwani ni muda wa marekebisho. Tunapopita jangwani ni muda wa kufinyangwa. Tunapopita jangwani ni muda wa kuchongwa. Tunapopita jangwani ni muda wa kuimarishwa. Baada ya jangwani tunaingia nchi ya ahadi. Na kama tunaweza kuingia nchi ya ahadi vizuri, maana yake tuko vizuri mbele ya Mungu na hata pia katika jamii. Kwa hiyo tunaalikwa tuendelee kudumu kuwakirimu wenzetu. Katika nyakati hizi tulikuwa tunajaribu kutafakari, tuna wagonjwa ambao wana mahangaiko.
Na wanapotupa taarifa kwamba tuwasaidie, tunakuwa na uzito baadhi yetu. Lakini mgonjwa huyu anapofariki, tunakuwa wepesi kwenda kufanya zoezi linalofuata la kumzika huyo mtu. Tunajiuliza kimetokea nini kabla na baada. Lakini ni kwamba hatutaki kuhangaika na shida za wengine pia. Lakini pia tuna mahangaiko pia katika jumuiya zetu. Tuna vijana au watoto ambao wako katika mahangaiko, wanatafuta shule, wanatafuta ajira, wanatafuta hiki na kile, na wanaweza kupita kuomba msaada. Msaada huo unakuwa ni ngumu kutoa, lakini napopita kadi ya harusi tunakuwa ni rahisi kutoa. Lakini huko kwenye jumuiya tumemwacha kijana ambaye kwa kweli alikuwa anaomba msaada, pengine ni yatima au ni mjane pia, anaomba msaada pia. Wakati mwingine tunakuwa na ugumu. Leo tunaalikwa ndugu zangu, tuendelee kufanya tathmini ya maisha yetu kwamba ukarimu wowote unaofanya wakati wowote unalipa. Na tunapofanya ukarimu tunaweka hazina kwa ajili ya wakati unaofaa na usiofaa pia. Na hiyo kama nilivyosema itatufaa sisi na vizazi vyetu. Hivyo tunaalikwa ndugu zangu kuendelea kudumu katika kufanya ukarimu kwa watu ambao wana shida mbalimbali, kwa watu wenye mahangaiko mbalimbali pia. Lakini ukarimu huo tutaweza kufanya tu kama tutaendelea kuwa na imani vizuri kwa Mungu. Na imani bila matendo imekufa. Unasema kweli mimi ni Mkristo, lakini ni Mkristo jina au ni Mkristo hai? Jambo la tatu, tunaenda kujifunza ufuasi wa kweli. Ufuasi wa kweli ndugu zangu unahitaji gharama. Ufuasi wa kweli unahitaji gharama. Sasa wakati mwingine gharama hiyo hataki kuilipa. Wengi tungependa tupate baraka, lakini tunataka shortcut, kwamba sitaki kuhangaika, sitaki kuteseka, sitaki maneno, sitaki hiki na kile. Lakini tujue kwamba hata Yesu mwenyewe hakuwa na dhambi, lakini alipitia mahangaiko hayo. Kwa sisi kwa ubatizo wetu tunashirikishwa ofisi tatu za Bwana wetu Kristo, kuhani, nabii na mfalme. Katika hali hiyo tunapitia njia ile aliyopita Yesu. Kwa hiyo ili tuwe wafuasi wa kweli, lazima tuwe tayari kulipa gharama. Na gharama hiyo ndugu zangu ni katika mambo mawili matatu. Lazima tufanye maamuzi magumu, kwamba naamua kupita njia hii, nitasemwa, nitafanyiwa hiki, nitafanyiwa hiki, lakini mimi njia yangu hii pamoja na Yesu. Lakini jambo la pili pia ni kubeba misalaba yetu. Kubeba misalaba. Msalaba kama msalaba unaweza ukavutia usivutie, lakini tukwambie tu kwamba msalaba ni dawa. Na ubeba msalaba wako vizuri, kwanza umejikubali, umejipokea, na unaenda mbele katika hali yoyote ile pia. Na jambo la tatu, tunapotafakari juu ya ufuasi ule wa kweli, tujue kwamba gharama unayolipa leo au sasa, kule mbele inakuwa ni kitu kizuri, ni mwanga tu ambao ndio utaukuta kule. Na mwanga wa Kristo ni endelevu ndugu zangu, sio mianga mingine. Kwa hiyo tunapolipia gharama kwa sasa, tujue kwamba huko mbele mambo ni mazuri kabisa. Hivyo ndugu zangu, niendelee kualika na kuwatia moyo. Tunapopata mateso na mahangaiko kwa ajili ya Kristo, nimwambie hii ndio sawasawa kwangu, na naamini mbele kwa mbele pamoja na Yesu, na damu ya Yesu itaendelea kunifunika kuweza kusonga mbele vizuri. Wapendwa mama zangu, tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa Dominika hii, kwanza tufurahi kwamba sisi ni Wakristo wa Katoliki. Naomba tujipongeze ndugu zangu. Tumepewa sakramenti 7 ambazo zinatusaidia. 3 zinatuingiza katika Ukristo, 2 zinatuondoa katika ufu wetu wa kiroho, na 2 zinatuingiza pia katika huduma, upadri pamoja na ndoa. Mpaka Mtakatifu wa wagonjwa na kitubio zinatutoa katika ufu wetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kumwambia Mungu asante kwa zawadi hii ya sakramenti ambayo ametujalia. Lakini pia tumepewa amri za Mungu ambazo tunazishika, zinatusaidia kutembea nazo vizuri. Tumepewa amri za kanisa, Zinatuongoza na kutusaidia, na hasa amri kuu ya mapendo. Hayo yote yaendelee kuingia katika gharama unayolipa kuwa mfuasi wa kweli. Sasa tulikuwa tunaongea juu ya chumba kile ambacho kwenye nafsi yetu tunampa Yesu nafasi. Chumba hicho hakikai tupu, ndugu zangu. Chumba hicho kinang'alishwa, kinalindwa na kinatunzwa kwa sala, kwa neno la Mungu, kwa sakramenti, lakini kwa matendo mema. Chumba hicho Yesu anaendelea kudumu kuishi pale, na ndiyo anatusaidia pia katika safari ya kuelekea uzima wa milele. Wapendwa ndugu zangu, katika ufuasi wetu wa kweli tunaunganika na Kristo, ambapo Mtume Paulo anaandikia Wafilipi sura ya 2 ya 6 hadi ya 11. Ameacha mbingu akashuka. Tunajifunza unyenyekevu, lakini pia tunajifunza utii, tunajifunza uvumilivu katika safari ya kuelekea uzima wa milele. Wapendwa ndugu zangu, mababa wa kanisa pia wanaendelea kutufundisha kwamba kanuni moja kwa Kiingereza inaitwa cause and effect, cause and effect, kichocheo na matokeo. Kama kichocheo hakiko vizuri na hakitusumbui, hatuwezi kupata matokeo mazuri. Sisi tunaongea juu ya kichocheo cha imani yetu ambacho kinatudai gharama kubwa ya ufuasi, ambapo matokeo yake ni neema na baraka za Mungu. Hivyo tunaalikwa ndugu zangu, tusiogope. Ili tuweze kupata maendeleo ya kiroho na kimwili, lazima kanuni hiyo inatuhusu ya kichocheo na matokeo. Lakini pia kanuni hiyo ipambwe sasa na sheria au kanuni ya dhahabu, kanuni ya dhahabu ambayo ni upendo, kwamba kile ninachotaka mimi nitendewe basi niwatendee wenzangu, na kile ambacho sitaki kutendewa basi nisiwatendee wenzangu. Na kwa namna hiyo basi tutaweza kushinda yote na mwisho wa siku kufikia wito utakatifu kama mwinjili Mathayo anatueleza sura ya 5 aya ya 48. Wapendwa ndugu zangu, tupo katika hija, tunamalizia hija. Hija ni safari ya kiroho kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini maisha yetu ni hija ndugu zangu. Kama maisha yetu ni hija, ni sehemu ambayo tunafanya tathmini au tafakuri ya maisha yetu. Tulikuwa wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Nia na lengo kuboresha maisha yetu. Lakini pia kama mahali fulani tulimkosea Mungu, tunaomba msamaha na kuomba huruma yake ili pia tuwe safi. Lakini zaidi inaendelea kutupa fursa ya kuongea na Mwenyezi Mungu. Tumepata nafasi ya kuongea na Mwenyezi Mungu tangu jana mlimani kule Pugu, lakini pia tumerudi, tumeendelea kutoa huduma, matendo ya huruma na kusali. Tayari tumeendelea kung'aa. Ndivyo hivyo tunafananishwa na mlima huo wa Mungu ambao tunakutana na Mungu ili yeye atubariki, atuinue na atujalie neema na baraka ya kuendelea na utume wetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka ya kuwa mashuhuda kweli wa imani, na imani yetu pia tuionyeshe wazi wazi. Imani yetu tuionyeshe wazi wazi, ili basi mambo yote yaweze kwenda vizuri. Kulikuwa na Mkristo mmoja ambaye yeye alikuwa na mambo mawili, ana rozari pamoja na msalaba. Rozari akiwa na msalaba, lakini pia alikuwa na bima ya kijamii. Mnaijua bima ya kijamii inaitwa tunguli. Kwa ana rozari na tunguli kavaa pia, imeshonelewa vizuri na kitambaa cheusi. Na ndugu mmoja akamuuliza, vipi, mbona unachanganya mambo haya mawili? Na yeye akamwambia, bwana, inategemea adui anakujaje. Ukija kigizagiza utapigwa na mabomu ya kigizagiza, na ukija kiroho, kwa maana kunisumbua kiroho, basi upo moto hapo wa rozari na kadhalika na kadhalika, pia na msalaba pia. Sasa alikuwa haelewi, huwezi kuchanganya maji na mafuta, hawezi kuchangamana. Maana yake alikuwa inabidi apewe elimu. Na ndio hapa tunahimizwa ndugu zangu, katika safari yetu ya kiroho, mambo matatu muhimu yatusaidie kusimama vizuri. Lazima tuwe na ujuzi binafsi wa kiroho.
Tunapoongea juu ya ujuzi binafsi, ujiulize wewe ni nani? Kisha ujiulize wewe ni nani, unataka kwenda wapi? Haya, huko unako kwenda unaenda na nani? Utafika fikaje? Sisi safari yetu ni kwenda mbinguni. Ujuzi wa kiroho ndio jitihada hizi zote tunazozifanya, kufanya hija, kusali, kufunga, kukesha, kuomba na kadhalika pia. Huo ni ujuzi. Na hivyo tunaalikwa ndugu zangu, tuendelee kupata ujuzi binafsi ambao utatusaidia pia kuwa na maboresho pia ya vizuri ya kiroho. Lakini jambo la pili, baada ya kuwa na ujuzi binafsi wa kiroho na kimwili, tunahitaji watu wa kutusindikiza. Watu wa kutusindikiza. Popote ulipo, tuna mapadri ambao wako maparokiani, lakini inawezekana ukatafuta baba wa kiroho kwa namna ya pekee kabisa. Tunapokuwa seminarini, basi pamoja na kwamba wapo walimu mnao, lakini unakwenda kumchagua baba na kuomba uwe baba yangu wa kiroho. Maana katika safari ya miaka yangu nayosoma hapa, wewe utakuwa ndio mshauri wangu wa karibu, pamoja na kwamba wengine wanakuwa ni washauri wangu, lakini wewe kwa namna pekee. Kwa hiyo tunapoongea watu wa kusindikiza katika safari yetu, tunajua Mungu anatusindikiza, lakini pia anatumia watu kwa ajili ya watu wake. Kumbe wewe Mkristo, hakikisha kwamba kama Mungu anakupa kibali, basi wapo watu wa kiroho, kama ni makuhani, kama ni watawa, ambao watakusaidia kukushauri, kukuongoza, kukuelekeza, ni basi safari yako iwe nyepesi. Lakini pia jambo la tatu ambalo tunaendelea kuhimizwa katika kuendelea kuwa mfuasi kweli wa Kristo, utengeneze brandi yako ya kiroho. Hebu sema brandi ya kiroho. Uwe jina linalosomeka vizuri kiroho. Hata shetani akipita alioni, ila malaika wanaendelea kulipaka rangi kila siku, linaendelea kung'aa. Jina lako popote linaposemwa, linapotamkwa, unapewa kibali moja kwa moja. Na ndilo tunaombea mama zetu kwamba wakati mwingine tunakosa vibali kwenye biashara, tunakosa vibali kwa waume zetu, tunakosa vibali hata kwa baadhi ya watoto wetu, tunakosa kibali hata kwa majirani. Sasa tunaamini kama brandi yako umetengeneza vizuri kiroho, malaika wanaendelea kuipaka na kuilemba kila siku, basi hiyo popote inapata kibali na inasomeka vizuri. Maneno maana yake kwa maneno mengine tunaweza kusema brandi yako ya kiroho liwe jina lako uliandike vizuri, liwe jina lako linalosomeka vizuri. Na usema kusomeka vizuri, maana yake chochote unachokifanya, chochote unachokitenda kiwe na baraka ya Mungu. Na kama tulivyosema, Mungu unampa nafasi ya kwanza, jina lako linaendelea kuchorwa kila siku na malaika na kuliweka vizuri. Popote itakapowekwa, popote itakaposomeka, basi linabeba baraka za Mungu. Na watu watakaoliona basi wanalisemea maneno mengi mazuri tu pia. Ndilo ambalo tunaendelea kuwahimiza na kuomba mama zetu ambao mmekuja hija kwamba mnarudi na kitu, na tunaendelea kusema kwamba kwa kuwa tayari sasa nasema ni kama fuso imejaza mzigo wa kiroho. Yaani mna mineema mingi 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 mingi. Mtakapofika kule msiache kuwagawia wanafamilia, wana kanisa kwa ujumla. Nenda kwenye jumuiya, kwenye familia yako, waambie jamani, nimekuja na baraka za Mungu, pokeeni kwa jina la Yesu. Naona na tunaamini namna alivyojaza neema hizo, basi shetani amenuna mpaka basi. Na sisi tunahakikisha kwamba shetani asiwaguse, na kwa damu ya Yesu yafunike. Tutakapomaliza hija, muende na muweze kufika salama kwa jina la Yesu. Basi tunaalikwa ndugu zangu, tuendelee kuwa watu wa shukrani. Tuendelee kuwa watu wa shukrani, tukimshukuru Mungu kwa kutupa vibali vyote, lakini pia kwa kutupa nguvu. Sijajua kati yetu kuna mtu ambaye amepata shida kubwa au ya kiafya? Hakuna, si ndio? Damu ya Yesu imekuwa ikitufunika pote mpaka tumeweza kumaliza salama. Kwa hiyo tunawapongeza viongozi wetu, tunawapongeza nyinyi wote mahujaji, wale waratibishaji wote ambao mnachelewa kulala, mnawahi kuamka kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Basi Mungu azidi kuwabariki na kuwatunuku kila neema na baraka pia. Basi ndugu zangu, tunaalikwa tena kuendelea kuwa mashuhuda wa imani.
Ukiulizwa umetoka wapi, nimetoka hija. Mimi kama mwanajimbo kuu la Dar es Salaam nimekuletea neema na baraka. Tuwapelekee neema na baraka, tuwapelekee amani, tuwapelekee furaha na mengineyo. Yale ambayo yameshindwa kufunguka kupitia wewe yakafunguke kwa jina la Yesu. Basi Dominika yetu hii ya leo iendelee kuwa chachu ya mabadiliko kila mmoja wetu, na wewe uwe chanzo cha mabadiliko katika yote, ili yote katika yote basi sisi tupungue na Yesu azidi kupanda. Tumsifu Yesu Kristo.